Kinara wa ODM Raila Odinga kwa madai kuwa anapenda vya bure, akibaini kuwa kila anapopata nafasi bila juhudi zozote huzikumbatia kwa haraka na kuingia serikalini. Akizungumza akiwa mjini Los Angeles, California, wakati wa mkutano na Wakenya wanaoishi Marekani, Gachagua ameahidi kuendeleza juhudi za kuhakikisha kwamba anatwaa uongozi wa taifa katika uchaguzi mkuu ujao, akiwarai kumuunga mkono ili kuhakikisha Rais Ruto anaelekea nyumbani ifikapo mwaka 2027.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameendelea kutafuta uungwaji mkono Marekani katika juhudi za kuimarisha umaarufu wake na wa chama cha DCP kabla ya mwaka wa 2027.
Ati California mnasemaje? Hapa pia ni one term.
Akizungumza na Wakenya wanaoishi mjini Los Angeles, California, Gachagua ameahidi kujitahidi kupata nafasi katika serikali ijayo, huku akimkosoa kinara wa ODM Raila Odinga kwa madai kuwa anapenda vya bure kwa kuwa kila anapopata nafasi bila juhudi zozote huikubali kwa haraka.
These have been given a responsibility. How do you not work hard and still be responsible? Because I cannot be like Raila. The guy wants to sit on the table, he doesn't want to be responsible. Whatever I get, I don't get it easily. I work hard for it. Hata ile nilitafuta hii ya deputy president nikatafuta wakaninyang'anya. Yeah. Lakini ni mzuri, walinyang'anya ndio nipate ile yenyewe. Si ndio?
Ameikosoa serikali kwa madai kuwa imeendelea kuwanyanyasa wananchi hasa vijana anaosema wana umuhimu mkubwa katika ujenzi wa taifa, akiahidi kuhakikisha vijana wanahusishwa katika serikali iwapo atapata nafasi ya uongozi katika uchaguzi mkuu ujao.
Mimi nitatafuta hao watoto vijana na wasichana wengi, niweke ma PS, ma CS, kila pahali, ma CEO. Kazi yangu ni kukutana nao Monday na kuwapatia the vision, wanasukuma, tunacompare notes on Friday.
Akisisitiza umuhimu wa Wakenya wanaoishi ughaibuni katika kukuza uchumi wa kitaifa, Gachagua amebaini kuwa kunao wengi wenye ujuzi na tajriba inayoweza kuleta maendeleo nchini, hasa katika sekta ya kidijitali na teknolojia, huku akihoji uzoefu wa walioteuliwa kuongoza sekta hiyo nchini.
I found 35 Kenyans at Meta, senior executives who are driving innovation and creativity, who are driving that big corporate. They know what needs to be done on artificial intelligence. They know exactly what we can do to make Kenya a very serious tech hub that will be admired by the rest of the continent. And they are there doing it in America and they have succeeded. Then back home, the Minister for ICT is William Kabogo. Aren't you embarrassed? Surely.
Amewarai Wakenya wanaoishi ughaibuni kumuunga mkono katika uchaguzi mkuu ujao, akibaini kuwa iwapo atapata nafasi ya kuwania urais mwaka wa 2027 atahakikisha Rais William Ruto anarejea nyumbani baada ya uchaguzi huo mkuu.
I want you to be my partners in the new administration because it's the right thing to do and it's wise to do that.
James Mwangi, Undugu